Na mtazamaji, kutokea hapa maeneo ya Village California, kulikuwa na semina naweza nikaita hivyo, ama mkutano ambao unahusisha wadau tofauti tofauti wa masuala ya kimaendeleo. NGO walikuwa wanajadili masuala mazima ya kuhusu namna gani unaweza ukawa kijana na ukawa CEO, kwa maana ya kujitafuta, njia zipi ni bora ambazo ukazitumia pia ukawa na wewe CEO. Pembeni yangu hapa niko na founder na naweza kusema ndio mwenye jambo lake. Kiongozi, habari yako?
Asante, habari za kwako?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Josephat Shimo ndo mkurugenzi wa YES, taasisi ambayo inajihusisha masuala ya kukuza vijana in terms of kuwatafuta potential zao na kuziendeleza ili baadaye zije ziwasaidie katika biashara na jamii kwa ujumla.
Tukio limeonekana limefanikisha sana, wadau wamejitokeza kwa wingi sana. Pengine vile ambavyo ulitegemea imefanikiwa, ama unaona kuna namna fulani mambo bado hayajaenda sawa?
Nashukuru sana. Of course lengo lilikuwa ni kufikisha watu 20, lakini ukiangalia hapa tumezidi zaidi ya watu 20. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumekuwa wengi na lengo limetimia ambalo tulikuwa tumelipanga.
Ipi elimu hasa ambayo leo mlilenga, kwa sababu umesema ni kwa mara ya kwanza, lengo la elimu hasa ambayo ulitaka uipeleke kwa jamii na kwa watu ambao wamehudhuria hapa imewafikia, na ilikuwa ni aina ipi hasa?
Okay, basically tulitaka watu wapate elimu ya namna gani ya kuweza kuendelesha biashara zako. Biashara unajua nyingi zinaanzishwa na kufa. Kwa hiyo lazima uweze kupata maarifa sahihi kutoka kwa watu ambao wameshafanya biashara. Kwa hiyo leo tumepata maarifa namna gani ya kuweza kusimamia biashara kimkakati na kuweza kuikuza in terms of marketing, in terms of HR, operations. Lakini pia tukaona ni huwezi kufanya biashara bila kuwa na legal compliances. Kwa hiyo tukasema angalau tuwe na watu ambao wana uzoefu na wanafanya issues za legal compliances. Kwa hiyo wamejifunza namna gani ya kucomply in terms kwenye biashara yako. Huwezi kuwa CEO alafu uweze kujua compliances. Kwa lazima uwe CEO uweze kujua kwamba niweze kampuni yangu iweze kukua, lazima niweze kucomply kwenye mambo ya kikodi, mambo ya kisheria, mambo ya kijamii na kila kitu. Lakini cha mwisho, biashara lazima iendelee. Sio leo nakufa alafu biashara yenyewe inakufa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na watu ambao wanaweza kujua kwamba biashara yangu ikisimama isife, iendelee. Sasa huwezi kuendeleza biashara kama una maarifa sahihi. Ndio siku ambayo tuliamua watu tuje tupate hayo maarifa. Maarifa sio ya darasani, kwa watu ambao wanafanya na vinaonekana.
Hongera sana.
Asante sana.
Pembeni uko na wazungumzaji alikuwa naweza nikasema hivyo. Sijui tuanze upande wa kulia huko ndio kushoto, utamtambulisha pia.
Okay, asante. Kwa upande wangu wa kulia anaitwa Mr. Exaudi Kiwali. Ni mkurugenzi na ni mwekezaji na ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo nadhani sio vibaya ukapata mawili matatu, sitaki kuwa msemaji wake sana. Kwa hiyo unaweza ukapata mawili matatu kutoka kwake. Asante.
Asante. Kiongozi, habari yako?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema kabisa. Umekuwa ni miongoni mwa wazungumzaji na wachangia mada kwa uzuri kabisa, nimekuona hapa. Kwa machache tu ya kuweza kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama pia, kama mtu ambaye unajaribu kutoa elimu kwa vijana ambao wanaelekea kuwa ma CEO na namna gani ya kuwa bora hasa kwenye maofisi yao na namna ambavyo wanaweza kufanya biashara zao zikaenda vizuri pia. Una lipi la kuzungumza nao?
Kwanza hii kitu imekuja vizuri kwangu sababu mimi ni sehemu yangu ya maisha kupenda kudevelop vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity kwangu kuweza kuimpart again knowledge ya mambo maeneo ambayo wasifanye makosa, maeneo ambayo wayaangalie wakati wanawaza kuanza biashara. Kwa hiyo tumeyazungumza vizuri sana, tumeelekezana, naamini wamejifunza, na hakika naamini kutokea mabadiliko, watu watajua mahali gani nini cha kufanya, nini cha kuavoid usikifanye ili usipotee. Lakini pia kutengeneza mitizamo ambayo nadhani ina affect wengi kuwa na mitizamo ambayo sio sahihi kwenye kuanza haya mambo. Kwa tumeziangalia dhana zote hizo, tumepita kwa kina sana kwenye maeneo mengi, na naamini matokeo yatakuwa mazuri kwa watu ambao wamefuatilia kitu.
Okay, sawa. Kwa uchache tu ama kwa maelezo mafupi tu, kitu gani ambacho kinafanya biashara nyingi siku hizi vijana wanapoanzisha soko zinafeli hasa? Wapi hasa unapopaona hii ndio kia sababu kubwa ambayo inafanya vijana wengi biashara zao zinakuwa zinashindwa kudumu?
Mimi nadhani kukurupuka, kutokutumia muda muda mrefu kufikiria, kutengeneza kitu kwenye hisia, kwenye mawazo kwanza, kuijenga biashara yako kwenye mawazo. Lakini pia ambalo nadhani kubwa ni nadhani kuna kama kadhana fulani hivi ka kuexpect vitu ambavyo sivyo. Unakuwa na very high expectations bila kuinvest. Kumetokea dhana za uvivu, unataka u take life easy lakini you expect big results. Na pia wrong perceptions, watu wana mawazo yasiyofaa ambayo pengine sio yanayokwenda tunakotakiwa kwenda, kutokuwa na ari ya kujifunza, tumefunga ndoa na simu hizi za kwa maana ya kuangalia tu social media badala ya kutumia hizi simu kama namna ya kujifunza na vitu vingi. Kwa hiyo kuna mtiririko wa mambo ambayo yanachelewesha watu kufikia kwenye hatima yao.
Watu wafanye research, Watulize kichwa.
Yani kwamba wajifunze. Swala ni kujifunza, lakini kufanya kazi kwa bidii na kuondoa dhana potofu. Kufanya kazi, siri ni kupiga mzigo.
Kazi.
Yeah, kupiga kazi, lakini kujifunza na kuwa na fikra sahihi.
Vijana kazi. Asante sana.
Yeah.
Pembeni yangu niko na Lamek, alikuwa pia ni miongoni mwa wazungumzaji na wadau pia ambao wamehusika kwenye kuhusika kwa ukubwa zaidi. Sasa tungesogea kidogo hapa ili bango letu liweze kuonekana pia. Lamek, habari yako? Kwema kabisa.
Salama kabisa, tunashukuru Mungu.
Umekuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa ambao mmefanikisha kwenye hili Upcoming CEO Foundation. Wewe pia kama mdau mkubwa una lipi la kuzungumza?
Kubwa zaidi ni vijana kujitoa, kwa sababu ukiwa CEO, ukiwa kijana, tafasiri yake utajenga kundi kubwa sana la vijana ambao wanafanya biashara zao binafsi, na itaenda kusolve tatizo kubwa la ajira ambalo tunafesi kama Tanzania. Kwa upcoming CEO tuna encourage sana, kwa maana ukianza CEO ukiwa kijana una nafasi kubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana sana kwa Tanzania. Yes.
Ma-CEO wengi ama watu wengi ambao wamekuwa wakitoa shuhuda zao wamekuwa wakisema nilianza na kuuza sijui barafu, nilianza sijui na kufanyaje. Kwa upande wako ilikuwa ni story hiyo hiyo?
Hapana, mimi iko tofauti kidogo. Mimi nilibadilisha taaluma yangu nikaifanya ikawa biashara. Kwa hiyo haikuwa tu service, lakini nikaifanya sheria ikawa biashara kwangu. Kwa hiyo mimi kabla ya kuongea na mteja wangu ninaigeuza na kuwa biashara kwa misingi yote. Kwa hiyo sikuanza kwa kusema kuuza sijui nini sijui nini, hapana. Ni nafikiri, natumia muda mwingi kufikiri kabla ya kufanya jambo. Kwa hiyo hicho ndicho naweza nikasema.
Unamwambia nini kijana ambaye anatamani akiona hiki aweze kuhudhuria pia kwenye Upcoming CEO?
Kwa waandaji kwanza nawapongeza, elimu kubwa sana, na kwa vijana ambao labda wanaweza wakaona na wakapenda waje wajumuike na sisi, kwa sababu hata sisi bado ni vijana na sio vizuri sana kupata shuhuda kwa watu wazee, lakini unapomuona kijana mwenzako ni CEO na anaelekea vizuri, unatamani kufika. Elimu nzuri ni ile ambayo kama hii ambayo tunapata, sio darasani. Hii uipate darasani, na sisi sio motivation speaker, sisi tunakupa vitu vya uhalisia kabisa.
Asante sana.
Karibu sana.
Okay, tumalizie na mwenye shughuli yake sasa. Watu wametazama, wameona kilichoendelea hapa. Una lipi sasa la kuzungumza ili watu wajitokeza kwa wingi pia? Nimeona pia na madam hapa alikuwepo. Una lipi sasa la kuzungumza?
Labda kabla ya kufunga, labda tumsikilize madam.
Tuanze na madam kwanza, si ndio?
Madam, hebu anza na madam kwanza.
Wanawake kwanza. Habari yako?
Salama za kwako, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kwa mtu ambaye hakufahamu pia unaitwa nani?
Mi naitwa Vivent, naitwa Venita Mwita ambaye ni naweza kusema ni MD wa The Vivent Company ambayo ni moja kati ya sponsors wa ndio siku, pamoja na nimekuwa moderator katika siku hii ya leo.
Okay. Nimeona hapa. Okay, sawa.
Ndio.
Kwa namna kile ambacho mmekifanya leo, nimekuona hapo ulikuwa ukijitahidi kweli kutoa mada, kufanyaje na nini, upcoming CEO. Nimependa kweli kile ambacho mko mnakifanya. Pengine kile ambacho mko mkilenga sasa mmekifanikisha, na unawaambia nini hasa vijana ambao wanatamani kuwa ma CEO, wanashiriki vipi kwenye hili?
Kwa kweli nashukuru Mungu kwamba kile ambacho tumekilenga kwa siku ya leo kimefanikiwa. Tumesema kimefanikiwa sana kwa sababu namba ambayo tulitaraji kufikia tumefika 80%. Kwa hiyo ni mafanikio kwa siku ya leo ambayo ikiwa ni event kubwa iliyoandaliwa na wenzetu wa YIS ambao wanashughulika na mambo ya vijana. Na tunapomlenga kijana wa Kitanzania ni kwamba fursa, kama tulivyokuwa tukisema, siku hizi mtu hayupo kukupa fursa. Fursa unachukua, unaitafuta iko wapi na unaikimbilia, unaichukua, unafanya nini na unajiweka. Na vile unapoikimbilia fursa na kuichukua ndio unapojipa nafasi ya kukua kama kijana na kuweza pia kunyanyua vijana wengine. Kwa hiyo YIS wameona gap, uhitaji, na wakaja katika kujitahidi kufunika hilo gap la huo uhitaji. Na wamefanikiwa sana, kwa hiyo nawapongeza.
Madam, pia nawe nikupongeza pia kwa kile ambacho umekifanya hapa.
Nashukuru sana na asanteni pia kwa kufika na ninyi kuweza kutufikishia ujumbe huu kwa vijana wengine wengi zaidi.
Asante sana.
Shukrani.
Kiongozi, yes, hii sasa itakuwa ndo ya kwanza na ya mwisho, ama watu wa expect mambo gani pia sasa kwa siku za muendelezo, na ili mtu aweze kushiriki hiki aende wapi, afanye kipi hasa?
Asante. Huu ndo mwanzo na ndo tunaanza. Kwa hiyo wategemee makubwa na wategemee mambo mengi ambayo yanakuja. Yes kama Yes tumejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wana maono makubwa lazima wapate watu wa kuwapitisha kwenye njia ambazo ni sahihi. Na kwa hiyo lazima wapate watu ambao wanajua vitu ambavyo wanavyofanya. Kwa hiyo ni lazima tutakuwa tunahakikisha kwamba kila mmoja atakayekuwa anapata nafasi atakuwa anashiriki. Na sisi event kama hizo kwa tunazitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia Yes, utapata, utaingia, ukiingia utaona, utaweza kutuona tunafanya kitu gani.
Okay.
Lakini vile vile kwenye website yetu utapata matukio ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunawakaribisha na namba zetu zipo wazi, za simu ziko hapo. Tunawakaribisha, mambo mengi yatakuwa yanafanyika kwa utaratibu. Kwa hiyo matukio yote haya yatakuwa yanafanyika kwa utaratibu na tunaamini next time waliokuja hapa leo watakuwa mashuhuda.
Asante.
Waliokuja hapa watakuwa mashuhuda. Kwa hiyo next time tutafanya mambo makubwa zaidi na hatuwezidi kualika. Siku hizi hamna kitu ambacho unakipata tu for free. Usitegemee tu elimu ya darasani ndio itakufikisha mahali fulani. Lazima upate elimu kwa watu ambao wamekutangulia, wamefanya kwa vitendo. Wewe hapa tulipo hapa tulifanya, CEO alikuwa hapa. Wewe ambaye tunaendelea kupambana mtaani, kwa nini unashindwa kuja hapa? CEO ile eneo lote yuko hapa kwenye kikao kama hiki. Ameshiriki, ametupa madini mengi ambayo tumejifunza. Kwa hiyo kabla tu ya kumaliza zaidi tuseme tu asante, na of course event hii tulikuwa na tuko na sponsors ambao
Unaweza kaamulika pia hapa. Ona.
wametu sponsor. Kwa hiyo tushukuru sana Eso Mills, ni wazalishaji na watengenezaji wa mafuta ya kula wako Kibaigwa.
Naam.
Asante kwa Megalink wapo, wana masuala ya umeme, ya installations na nini, wanatusaidia sana. Wametu sponsor. Novid, watengenezaji wa vyakula vya mifugo na utoaji wa ushauri.
Sasa.
Vile vile tunashukuru sana Moga Schools, The V Events wametudhamini, Village California, kuna Wanazawa College of Arts na kuna mobile app, web and app, wote wametudhamini, na bila kuwasahau wanaitwa Lesotech.
Wazawa College of Art.
Lesotech ametudhamini na tunashukuru sana kwa michango yao na wote walioshiriki. Nasema asanteni sana, na watu wa media. Of course ni jambo ambalo lazima lifikie jamii. Sio busara kufanyika hapa ndani alafu lisifikie jamii. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru, tunaamini litafikia jamii na watu watajifunza. Asante sana.
Asante pia.
Shukrani sana. Asante.
Okay, poa.